Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na majukumu kule na wewe ulivyozungumza uwanja wa ndege, mimi nikakumbuka kwamba sisi uwanja wa ndege hatuna. Mkisikia kwamba kuna jogoo mjini na jogoo wa shamba pia tupo. Kwa hiyo kutokana na shughuli zetu mimi na rasi wangu na sisi juzi kuna kampuni tumeikabidhi sasa uwanja uanze kujengwa. Hapo vipi? Mimi napenda sana marafiki, na sasa hivi najitahidi, kuna watu nyinyi msiowapenda kule Rukwa, nataka nizungumze nao ili siku moja ukiona nimekuja na ungo usiokata mafuta angani, basi uelewe wale nimeshawapata. Unajua ni rafiki zangu na teknolojia hiyo wameshanipa. Lakini sasa hivi tunavizia uwanja wa ndege, wewe unao. Watu wanazungumza, unajua watu wenye uwanja wa ndege wanazungumza tatizo bei. Lakini wanazo na uwanja upo, na sisi siku moja tutafika huko. Kwa mimi ninapopenda marafiki, napopata fursa ya kutafuta marafiki huwa siiachi. Mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo wawakilishi kutoka mikoa isiyopungua 6, pamoja na mimi Rukwa wanakuwa 7. Sasa mimi sikutaka kukuwahi, nitaka ukosee. Sasa wewe kwa kuwa umekosea, mimi kukosea sitaki. Sasa niwaulize au nisiwaulize? Niwaulize nisiwaulize? Nyinyi tangu kuzaliwa kwenu mmewahi kuwa na urafiki na mkuu wa mkoa? Tuwe kweli. Unaona gari imepita ina bendera imeandikwa RC Rukwa, rafiki yako? Gari inapita imeandikwa RC Mbeya, mshikaji wako? Hata leo nawauliza, nyinyi tangu kuzaliwa mmewahi kuwa na urafiki na mkuu wa mkoa? Bado. Sasa nafasi ilikuwepo mkuu, hukuitumia. Sasa mimi nataka niwaombe hao urafiki. Nitatoa. Lakini kwanza tuwe marafiki. Unajua kuna vitu vingine tunavichukulia utani, tunavichukulia poa, lakini mimi wakati mwingine huwa najiuliza, tangu tupate umri wa kupiga kura, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapiga kura. Sina uhakika wa umri wako, lakini mimi marais wote nimewapigia kura. Mzee Nyerere nimempigia kura, Mzee Mwinyi nimempigia kura, Kaka Mkapa nimempigia kura, Kaka Jakaya nimempigia kura, mshikaji wangu John Pombe nimempigia kura, nasubiri kumpigia kura Mama Samia. Wote nilikuwa nawapigia kura, hakuna hata mmoja alikuwa rafiki yangu isipokuwa Magufuli, lakini mzee kamtaka hayupo. Hata ni jambo kama la utani, machinery za kampeni zinakwambia nenda kapige kura yako kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kweli au si kweli? Lakini ni rafiki yako, mshikaji wako kweli. Mimi nilipata bahati siku nakwenda kumpigia kura Magufuli, mshikaji wangu, nikasema nchi hii nimeishi kweli kiasi cha kutosha. Wao nikapata mmoja katika wale nilikuwa nawapigia kura, alikuwa mshikaji wangu. Sasa mzee uko juu, sijui na shughuli nyingi. Unaweza kukuta Magufuli yuko kule, imeanzishwa idara mpya wa malaika wa majipu, unaweza kukuta ndio malaika wa majipu. Kwa hiyo unajua mambo haya sio vizuri kufanyia mzaha, kweli au si kweli? Marafiki wana msaada sana kuliko maadui. Unaweza kuwa una rafiki yako anakaa kijiji fulani na kujua Makongoro una pikipiki, ndio kwanza umenunua, wewe unadhani rafiki yako, kumbe ni adui yako, hakupendi kweli. Wakati wa masika unamwambia hujambo, anakwambia si jambo. Vipi? Anakwambia njoo, si masika. Anajua sehemu fulani kuna daraja limebomoka.
Anakwambia wai tena nimekutayarishia kitu huko bwana, wacha mchezo. Makongoro sina mauzauza, pikipiki yangu hata sijalipa mkopo, narukia ile na kwenda, nikifika pale kwenye ile daraja, pui kwenye daraja, pikipiki inakwenda, maji na mimi ananipeleka, nakuta mti mmoja tu wa kunisaidia una miba na ung'ang'ania huo. Mafuriko yakipungua, yule bwana anakuja ananicheka, ndio nagundua kumbe alikuwa amenitega. Lakini kama ni rafiki yako atakwambia Makongoro, sasa hivi usije, subiri, kuna daraja fulani limeharibika sehemu fulani, litakuletea madhara. Halafu huku upajui, ikishaisha mimi nitatafuta jinsi, nitakuja huko, nitakuchukua, tutakuja wote. Kweli au si kweli? Urafiki oye! Sasa na mimi nisije nikafanya makosa. Jamani, naomba kuwa rafiki yenu. Naomba kuwa rafiki yenu. Mmenikubali, mmenikataa? Kama mnitaki semeni bwana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa taarifa. Hadi naomba urafiki. Wanaume nimesikia wamenikubali. Wanawake sikuwasikia. Wanawake mpo? Hamjambo? Maraba. Wanawake oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaume nimesikia wamenikubali urafiki. Wanawake sikuwasikia. Sasa wanawake mnaniweka katika hali ngumu. Mmenikubali, mmenikataa. Mimi nimeomba urafiki. Au hamnitaki? Kama hamnitaki mseme. Mnanitaka hamnitaki? Wapo hapa kutoka mikoa isiyopungua 6 pamoja na Rukwa mikoa 7. Hao waliopo hapa kwa bahati nzuri wananitaka, na mimi kwa bahati nzuri pia nawataka. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na wanawake waliokuwa hapa, wao wananitaka na mimi nawataka, kwa hiyo tunatakana. Kwa hiyo kutakana oye! Kutakana oye! Hii nane nane safari kwangu itakuwa nzuri sana. Alafu hapa Mbeya pazuri kweli. Na mimi nimekuja alfajiri leo. Nimetoka alfajiri sana, saa 4:15 nilikuwa nimeshafika. Kwenye 4:30 hapa, kwenye saa 5 kuna maafande wakanifuata wakaniambia, wewe mtu mkubwa, watu wakubwa wana sehemu pale uliponikuta pale. Lakini nimekuta Mbeya iko vizuri. Hali ya hewa nzuri. Sijui nilale leo hapa au nilale? Nyumba za kulala wageni si zipo hapa? Guest zipo eh? Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa ni rafiki zangu lakini hawanitakii mema.